Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, tupo na Mr. Pimbi hapa na mimi naitwa Lane ambaye nitakuletea exclusive interview kuhusiana na stori zote ambazo kwa sasa hivi zinaendelea kwenye mitandao. Leo tumemtembelea Mr. Pimbi na kuna vingi ambavyo vinaendelea ukizingatia kwenye peji yake sasa hivi kuna mambo mapya ameingia. Kila ukifungua page ya Mr. Pimbi unakutana na swala zima la like kutoka kwa Rayvanny au comment kutoka kwa Rayvanny. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Hapo fresh ni aje?
Safi, uko poa?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Okay, ukaribu wako na Rayvanny umeanzaje mpaka tunaona sasa hivi content imekuwa kubwa, urafiki umekuwa mkubwa, like kakufollow na nini?
Kwanza ni mwanangu. Ni mwanangu, so ni msanii pia mwenzangu. Kwa hiyo we love each other. Inapotokea fursa mnatakiwa wasanii mkapendana kwa kiasi kama hicho, basi ni jambo jema sana. So mimi na sio yeye tu, mimi wasanii wengi ni marafiki zangu, ni washikaji zangu na we support each other. So kitu kibaya.
Lakini ile kukufollow for the first time naona msanii huyu hapa amekufollow, ulijisikiaje?
So proud, so proud. So proud kwa sababu Rayvanny ni mtu mkubwa of course. Level yangu mimi haijafikia level ya Rayvanny. So kwa mtu kama Rayvanny kukufollow ni kitu kikubwa sana, na thanks to him. Namshukuru Mungu, namwombea Mungu ambless. Yeah.
Na zile comment za watu wanasema Mr. Pimbi labda anaweza akawa ndo chawa mtarajiwa wa Rayvanny, unaizungumziaje hiyo?
Mimi nawapa pole. Mimi sio chawa, sitegemei kuwa chawa wa mtu. Mimi ni mtu ambaye pia na shughuli zangu za sanaa, so kuwa chawa tafsiri ni kwamba naenda kuua kipaji changu. Mimi siwezi kuwa chawa wa mtu.
Uwezi.
Siwezi. Isipokuwa kumsupport mtu, it doesn't mean kwamba mimi ni chawa. You understand? Kusupport kitu kizuri, it doesn't mean mimi ni chawa. You understand? Tunaona wenzetu wa Nigeria, they support each other, wakina Davido, wakina Wizkid, wakina Burna Boy. And this is how industry ya Tanzania inapaswa kuwa. We support each other. Hatupaswi kuwa na chuki. So that's it. Mimi namsupport Rayvanny, Rayvanny ananisupport. Sio uchawa. Sio uchawa. It's a good thing, yeah.
Okay, sawa. Tutegemee kumuona siku moja Mr. Pimbi akiwa karibu na Rayvanny kwa sababu ukizingatia sasa hivi kuna tetesi zinazosemekana kuwa amerudi kwa baby mama wake, ijapokuwa bado watu wengine wanasema yupo na Paula Wakajala. Tutegemee kumuona Mr. Pimbi akiwa kwenye harusi labda ikitokea kati ya Rayvanny na Paula au kati ya Rayvanny na Faima.
Kwanza hiyo ya Paula futa.
Nifute.
Futa kabisa, hakuna ndoa.
Futa kabisa.
Hakuna ndoa, hakuna harusi, hakuna kishika uchumba, hakuna kitu chochote. Piga X.
Piga X.
Piga X. Msanii mkubwa, msanii anayejielewa hawezi kwenda kumuoa Paula. Never ever.
Lakini Paula ni msomi, inavyosemekana ni kuwa anasomea udaktari. Sasa inakuwaje msanii mkubwa hawezi kuwa na msomi kama yule?
Sasa wewe Paula kama mama hajielewi na mtoto pia hajielewi, wewe unaenda kuoa familia ambayo haijielewi. What do you expect? Sisi wazee wetu wakati tunakuwa walikuwa wanatuambia babu zetu kwamba unapokwenda kuoa chunguza mama yukoje, maisha ya mama, umeelewa? Oa binti kwa kupitia kuchunguza kwa mama yake. Kwa baba asilimia chache sana, lakini chunguza tabia za mama. So tabia za mama hazifai Rayvanny kwenda kumuoa Paula, haiwezekani.
Haiwezekani. Umeshasema ndugu wa karibu na Rayvanny.
Mshikaji wake wa karibu.
Mshikaji kabisa. Sawa. Kuna tetesi za hapa kati zilipita, ilikuwa wiki moja iliyopita kama sikosei au mbili, kuwa msanii wa Rayvanny ametolewa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi, namzungumzia Mac Voice. Na watu wakaanza kujiuliza inakuwaje, mbona Rayvanny ni msanii mkubwa, anapokea hela ndefu, kufanya show yake moja anapokea milioni 10, na inakuwaje msanii wake anatolewa kwenye nyumba? Na kama unavyomzungumzia Rayvanny ni msanii mkubwa, au msanii wake anaweza kutolewa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi?
Kwanza nikuweke sawa, nikurekebishe.
Yes.
Moja ya msanii ambaye analipwa pesa nyingi sana kwenye show nchini Tanzania mpaka Afrika Mashariki nzima ni Rayvanny. Umetamka milioni 10 na hapana. Ili umpate Rayvanny kwenye show yako,
Yes.
Sio chini ya milioni 250.
Sio chini?
Ya milioni 250 za Kitanzania. Ili umpate Rayvanny kwenye show yako lazima uwe kuanzia milioni 200 na kuendelea. Chini hapo huwezi kumpata Rayvanny.
Chini ya hapo Rayvanny hawezi kufanya show na wewe.
Ndio msanii ambaye ana gharama kubwa sana kwenye show Tanzania mpaka Afrika Mashariki, Rayvanny. So nadhani hapo umenipata vizuri. Kwa hapo kwanza tupaweke sawa.
Tushapaweka.
Nashukuru, tuendelee.
Kwa hiyo inakuwaje sasa msanii ambaye anapokea sio chini ya milioni 200, msanii wake ambaye anamsimamia kwenye kazi kutokea kwenye lebo ya Next Level Music kutolewa kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga, lakini pia kudaiwa pesa ya chakula kwa mama ntilie ambapo alikuwa anakula?
Kwanza hizo ni rumors tu. Hizo ni rumors, ni watu ambao wanataka kuchafua ukubwa wa Rayvanny, lakini pia ni watu ambao wametumwa kutoka upande mwingine wanakuja kuchafua ukubwa wa Mac Voice. Unajua moja wa wasanii ambao chipukizi, mimi nakwambia Mac Voice ana miezi 9 tu. Miezi 9 tu. Lakini ndo msanii ambaye ni chipukizi, ambaye ni tishio mkubwa. Ukitoa Zuchu ni Mac Voice ambaye anaongoza kwa views. Video yake anaenda. Ukitoa, nakwambia hawa wanaochipukia.
Wanaochipukia.
Ukimtoa Zuhura Zuchu, anayefuatia kwa views ni Mac Voice na video yake anaenda. Sasa tupa huko hao wakina Ibra, tupa huko wakina Angela, tupa huko sijui wakina nani yule nakubali sijui nani nakubali sijui, tupa huko. Mac Voice is the best upcoming artist from Next Level Music. Hakuna mwingine zaidi ya huyo. Numbers don't lie. Nenda kwenye namba, ingia YouTube angalia. Hatusi
Kwa hiyo msanii mkubwa tunamwangalia kutokana na namba alizokuwa nazo YouTube.
Sasa huna namba wewe unakuwaje msanii mkubwa? Yaani huna namba za views, huna namba za unakuwaje msanii mkubwa? Kigezo namba moja ya msanii kuwa mkubwa ni pia ni moja wapo ya numbers, na vitu vingine vinafuatia.
Kwa hiyo tukimchukua Ibra na Mac Voice sasa hivi, even though Ibra alianza zamani, Ibra sio msanii mkubwa kwa Mac.
Kwanza Ibra huwezi kumsogeza kwa Mac Voice.
Haiwezekani kabisa.
Yaani unakosea na unaikosea industry. Unawezaje kumleta Ibra ambaye anatumia gari la Corona?
Anatumia?
Gari aina ya Corona.
Ikumbuke bosi wake amemnunulia Kajala Range Rover 2.
Sasa nakwambia sasa Ibra anatumia gari aina ya Corona na matairi yake ni vipara.
Matairi yake
Ni vipara.
vipara. Na tukimwangalia Mac anatumia gari gani sasa hivi?
Maki anatumia renji.
Range.
Renji. Hii sasa unafananishaje na watu wanatumia Corona? Angela anatumia Karina. Una compare vipi na mtu kama Mac Voice? Mac Voice yuko mbali, he's very far. Yuko kwenye record label kubwa, nakwambia record label kubwa ya Next Level Music. Ni rekodi moja hapo kubwa. Kubwa mno.
Okay.
Angalia hadhi, angalia muonekano wa Next Level Music, studio zake, muonekano wake. Lakini pia angalia gharama ya vifaa. Afrika Mashariki hakuna record label ambayo ina vifaa vya gharama na vya kisasa kama Next Level Music. I'm telling you.
Na Wasafi?
Nenda ka Google, hawawezi kusogea.
Wasafi
Nenda ka Google. Kwa nini tudanganyane wakati Google ipo? Utaona muonekano wa Wasafi, utaona muonekano wa Next Level Music. Vitu vili tofauti. Kwanza hata ofisi zake high classic.
High Classic. Yani hazifanani.
High uwezo ka studio za Wasafi huwezi kufananisha na Next Level Music. Si Google, kwa nini tuandikie mate na wino upo? Google utaona muonekano wa Next Level Music. Google Wasafi utaona muonekano wao. Google sijui hao wengine hata studio hawana.
Wakina nani hao?
Hawa wakohoaja wala moshi hata studio hawana.
Wala Moshi.
Wana village tu wenyewe wanajiita eti Konde Gang Village. Ukienda kwenye village yao unaweza ukafikiria kwamba kuna tanuri la matofali linachomwa, maana ni moshi tu. Yaani ukiwa unatokea kwa mbali unaona mioshi mioshi, unajiuliza kuna nyumba inaungua pale. Watu wanakula moshi.
Studio lebo zinakosa heshima, zinakosa nidhamu. Njoo Next Level Music. Studio high classic, vifaa vya kisasa, vifaa ambavyo Afrika Mashariki kwa gharama ile hakuna mwanamuziki ambaye anaweza kanunua vifaa ambavyo viko Next Level Music. Afrika Mashariki hakuna anayeweza kununua.
Hakuna kabisa.
Hakuna anayeweza kwenda kununua vifaa vile.
Hata Diamond ambaye yeye ndo amemsimamia Rayvanny mpaka kufikia hatua ya kumiliki record label.
Kwani kumsimamia mtu ndo nini? Ulimsimamia alikuwa hana kitu kipindi hicho. Sasa hivi hawezi kumgusa.
Sasa hivi
Hawezi kumgusa.
ikumbukwe hiyo. Jamani, muikumbuke, sasa hivi Diamond hawezi kumgusa Rayvanny kabisa, kutoka kwa Mr. Pimbi.
Sio kutoka kwangu. Hiyo inafahamika.
Inafahamika.
Nakupa hii, chukua sasa. Ukitazama msanii ambaye ana tuzo kubwa, ambayo ni tuzo yenye level ya kidunia Tanzania, ni Rayvanny peke yake.
Rayvanny peke yake.
Haya niambie ni tuzo gani ambayo Diamond ameshawahi kuichukua au Harmonize au Alikiba ambayo inafikia hadhi ya BET Awards ambayo aliichukua Rayvanny?
Nakumbuka kama Diamond alishawahi kuchukua tuzo ya BET Awards.
Natembea bila nguo hapa mpaka kokote utakapokutaka wewe.
Okay.
Kama Diamond ameshawahi kuchukua tuzo ya BET Awards, natembea bila nguo. Niambie wewe. Amekuwa nominated, sio kuchukua tuzo.
Alikuwa nominated.
Amekuwa nominated na ataishia kuwa nominated. Tuzo anachukua mwanamuziki mkubwa ambao wimbo wake na ubora. Nakupa nyingine, chukua hii. Rayvanny ndo msanii pekee Afrika Mashariki ambaye hashobokei wasanii wakubwa wa kimataifa. Wao ndo anamshobokea yeye. Jason Derulo katoka Marekani kaja kumfuata Rayvanny Tanzania. Maluma katoka huko sijui Colombia sijui wapi kaja kumfuata Rayvanny, kafanya naye collab. Afrika Mashariki ni wimbo wa Tetema. Wewe niletee wimbo mkubwa zaidi ya Tetema Afrika Mashariki. Msanii wote ambaye wimbo wake ni mkubwa kuzidi Tetema niletee hapa. Afu leta fact.
Okay. Ila Tetema ulianza akiwa amemshirikisha Diamond. It means kwa namna nyingine labda Diamond inaweza kaa ndo source ya Tetema kufika kwa Maluma na nini.
Kama yeye ndo sosi, nyimbo zake anazoziimba zikachukue tuzo. Kama yeye Diamond ndo sosi ya wimbo wa Tetema kuwa mkubwa, nyimbo zake zikachukue tuzo. Mbona nyimbo zake hazichukui tuzo? Sanaenda anarudi anaishia kupiga picha na wasanii tu kila siku. Anachoambulia ni kupiga picha tu. Rayvanny hapigi picha.
Hapigi.
Hapigi picha, anaenda kufanya mambo makubwa. Wao wasanii wakubwa wakina Maluma, wakina Jason Derulo ndio wanakuja. Na ninakupa hii, chukua.
Nyingine hiyo.
Nakupa hii, chukua. Muda sio mrefu Justin Bieber in Tanzania anakuja Next Level Music.
Justin Bieber in Tanzania. Ila nimeona posti yake ameposti kama sio juzi jana basi kama sikosei. Ameparalyze kidogo, ana matatizo kwa sasa hivi atakuwa hayupo kwenye mziki na nini mpaka pale atakapokuwa sawa, tumuombe
Ni masuala ya muda. Kwani wenzetu Ulaya kuugua ni swala siku mbili siku tatu. Sio huku ukiugua mwaka mzima, yani kuparalyze wewe unachukua mwaka mzima. Wenzetu wamesha advance. Ndio maana nakwambia kila kitu kimeshakuwa negotiated tayari. Tunasubiri tu afya ya Justin Bieber itengamae, utamuona Next Level Music.
soon as possible.
Sasa mwanamuziki ambaye ni kipenzi cha wanadada dunia nzima, Justin Bieber, Next Level Music. Sio tumemuomba yeye, ameomba kufanya remix ya Tetema tena. Yaani Justin Bieber kaomba kufanya remix ya Tetema. Justin kaomba kwa Rayvanny kufanya remix ya Justin Bieber. Kwa very soon utamuona Tanzania Justin Bieber. Unataka nini? Sio Rayvanny, sio hao wanaoomba omba kwenda kupiga picha, wakirudi hata video hatuoni, muziki hatuoni, hakuna chochote kinachoendelea.
Ila wanasema kuna show kubwa zinatarajiwa kuja, kuna vitu vikubwa vinatarajiwa kuja, na ndio maana wanapokutana wanapanga, wanazungumza hili itakapokuja kutokea basi hata Watanzania wasiwe shocked, kwa sababu watakuwa tayari washaona picha zimepostiwa. Inakuwaje tena Mr. Pimbi unasema bwana wengi wanaenda kupiga picha tu hawaendi kufanya kazi kule?
Na bado pamoja yote unayoyasema, yeye ndo kawafuata. Sio yeye ndo kawafuata Diamond.
Yeye
Yeye ndo kawafuata. Sio wao wamemfuata kwamba tumeona we ni potential. Wewe Diamond ni potential. Tunaomba kufanya collab na wewe. Sio wao. Yeye ndo anawafuata na kuwapa hela juu. Rayvanny hafati msanii, wasanii wakubwa ndio wanaomfuata Rayvanny. Niambie msanii gani Rayvanny alimfuata mkubwa?
Kwa hiyo Diamond tukimuona kaenda nchi za nje, tukimuona kaenda Marekani, anawafuata na pesa anawapa kwa ajili ya kufanya nao kazi.
Hilo si liko wazi.
Liko wazi.
Wanaomfuata Diamond nao akina Beni, unaona kabisa wamemfuata, ni wadogo wanahitaji kuwa wakubwa. Rayvanny anafuatwa. Kwa hiyo nikuulize tu swali la msingi, wewe unafikiri Rayvanny ndo alimuomba Maluma kwamba fanya remix ya Tetema? Ni Maluma mwenyewe ka appreciate, kaona kazi nzuri, kamfuata Rayvanny, bana anahitaji kufanya remix, na bado kazunguka naye kwenye tour, show kibao. Unajua pesa aliyokusanya Rayvanny kwenye tour ya Maluma, Tetema remix. Unajua pesa aliyokusanya Rayvanny? Unaijua wewe?
Kiasi gani?
Bilioni 52. B B B B 52 Rayvanny amecorrect.
Bilioni. B. Sio mi. Okay.
Sasa niletee mwanamuziki ambaye amefanya tu show karibu 6 amekusanya bilioni 52. B, sio mi, B.
Kutokea Tanzania.
Hey.
Diamond ana uwezo huo lakini.
Show ngapi? Ataimba karibu miaka miwili ndio akusanye bilioni 52. Rayvanny show karibu 6-5 alizofanya na Maluma. Show chache tu alizofanya na Maluma zimekusanya bilioni 52. Bilioni 52. Sasa niletee mwanamuziki Afrika Mashariki ambaye atafanya show 2-3 akusanye bilioni 52.
Kwa hiyo Diamond hawezi, Alikiba hawezi na Harmonize hawezi kufanya hicho kitu.
Si uniletee wewe. Takwimu si zinaongea. Show za Diamond ni milioni 50, milioni 100, milioni 150 ndio show zake. Sasa chukua milioni 150 ya show ya Diamond anazozifanya mpaka aje kufikia bilioni 52. Amefanya show ngapi? Amefanya show ngapi? Achana na huyo mkohoaji mvuta sigara, anayevuta sigara yeye anafanya show kwa milioni 32. Mpaka hiyo milioni 32 aje agonge kwenye bilioni 52 ya Rayvanny. Amefanya show ngapi? Mwacheni Rayvanny, mwacheni kama alivyo.
Aachwe. Ifike mahala
Mwacheni kama alivyo. Yule, ile ni zawadi ambayo Mungu ametushushia wa Tanzania. Mungu ametuambia jamani, na washushieni zawadi hiyo hapo, tuishikilie kwa mikono miwili. Huyu ni mtu ambaye anaiheshimisha nchi yetu ya Tanzania. Ni mtu ambaye anailetea heshima nchi yetu ya Tanzania. Wasanii wakubwa wanakuja. Nakwambiaje, Justin Bieber in Bongo. Justin in Bongo anataka na yeye remix ya Tetema. Justin Bieber very soon.
very soon.
Tumwombee tu afya yake itengemae akae sawa in Bongo. Next level music for life.
Okay. Sawa.